Naitwa Abdurazaki Omari, ni mkazi wa Ilala. Kwa upande wangu mimi tukizungumzia kuhusiana na swala zima la athari za mabadiliko ya nchi, kiukweli huwa inachukua nafasi kubwa sana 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 katika mazingira yetu ambayo yanatuzunguka, kwa sababu kutokana na swala zima la mabadiliko ya nchi ndio swala ambalo tunaitegemea hata katika ishu nzima za kilimo, ishu nzima za viwanda, hata pia katika ishu nzima za biashara, kwa sababu sasa hivi anayeuza miamvuli hawezi akawa anaona faida ya biashara ambayo anaifanya kwa sasa hivi. Kwa ambaye anauza majaketi kwa sasa hivi hawezi akaona faida ya hiyo biashara yake ambayo anaifanya, ingawaje kuna muda fulani biashara yake inakuwa yenye faida. Kwa hiyo kutokana na mabadiliko ya tabia nchi inafanya watu pia wasikae katika namna moja ya biashara, ina maana watakaa katika namna tofauti tofauti. Lakini pia vile vile kutokana na swala hili la mabadiliko ya nchi, pia hata katika swala zima la nishati limekuwa na athari. Kwa mfano tunaona sasa hivi katika mji wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla tumekuwa na shida ya umeme, na hii yote inatokana na mabadiliko ya tabia nchi, ambapo baadhi ya sehemu kadhaa ambazo zinaaminika kuwa na vyanzo halisi vya kuzalishia umeme zimekuwa hazipati zile mvua za kutosha. Ni kweli kwa kipindi cha nyuma hapa mvua zilinyesha nyingi, lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo nilizifuatilia kutoka mamlaka husika, walitoa tamko kwamba ni kweli mvua zilinyesha, lakini katika zile sehemu muhimu ambazo kuna mabwawa ambayo ndio yanatumika kwa ajili ya kuzalisha umeme, kwa upande ule mabwawa mengi hayakupata mvua nyingi za kutosha. Na ukiangalia hata maeneo ambayo yamenyesha mvua za kutosha, si sehemu ambazo maji yake moja kwa moja yanatiririsha mkondo wake kuelekea katika zile sehemu ambazo kuna mabwawa ya kuzalishia umeme. Kwa hiyo unakuja kukuta ni kwa namna gani ambavyo bado athari ya mabadiliko ya tabia nchi inaendelea kuathiri kwa ukubwa katika eneo la nchi yetu. Lakini pia vile vile hata kupanda kwa bei za bidhaa, ambapo unaona sasa hivi mchele bei iko juu, sukari bei iko juu vile vile, ingawa kwa sasa hivi kwa upande wa unga wa sembe walau umeshuka, lakini hapo awali pia bei yake ilikuwa iko juu sana, na hiyo yote ni kutokana na swala zima la mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu unategemea muda fulani labda jua litakuwa la kiasi fulani, mradi nipande mazao fulani, lakini unakuja kukuta hali ya hewa inabadilika kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo unakuja kukuta mtu kama alitegemea atalima nyanya wakati labda wa mwezi wa 8 kuelekea mwezi wa 9, ili mradi kutoweza kupata zile mvua nyingi ambazo zitaharibu ile nyanya yake. Anakuja kukuta kwa muda ambao kwa timing kulima nyanya, mvua zinanyesha nyingi, mwisho wa siku nyanya zinaharibika. Na naona kwa hivi sasa nyanya imekuwa ni dili sana. Utakuta nyanya moja inauzwa shilingi 200, 150 mpaka 300 pia inauzwa. Lakini pia vile vile hata katika zao la vitunguu pia vile vile na limekuwa na athari kubwa sana. Kwa hiyo katika issue nzima ya kilimo, issue nzima masuala ya nishati inaleta athari kubwa sana kuhusiana na swala zima la mabadiliko ya tabia nchi. Na kuhusiana na kipi kifanyike, ni moja kwa moja kwa wataalamu ambao wanahusika na masuala mazima ya mabadiliko ya tabia nchi, pindi ambapo wanapotoa ushauri na kutupatia miongozo tofauti tofauti, wananchi tusiwe wakaidi kuifuata. Tujitahidi kuitii ili makusudi tuweze kuishi katika namna nzuri, kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi haya pia vile vile ndio ambayo yamesababisha maafa makubwa kule Hanang', lakini pia vile vile hata kwa hapa jiji la Dar es Salaam watu kupata mafuriko, wamepoteza mali, wamepoteza ndugu zao, wengine watu wamefariki, na hata pia miundombinu imeweza kuharibika. Kwa hiyo tukifuata vizuri ushauri ambao tunapewa na wataalamu wa masuala ya tabia nchi, mimi nafikiri moja kwa moja tunaweza tukabaki salama. Lakini pia vile vile.